Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi ya leo. Simulizi ya leo inaitwa Mbeba Mizigo. Naam, inaanza simulizi kupitia kwangu msimulizi wako Shaban Munyikayoka au Mwanaupwa. Naam, safari katika basi la Kipepe Trans iliendelea kwa kasi likichanja mbuga kuelekea jijini Dar es Salaam, likitokea mkoani Mbeya. Sikuwa nimemwangalia vizuri abiria niliyeketi naye siti ya pembeni yangu, zaidi nilijua ni mwanamke kwa kuwa alikuwa amejifunika vitenge sehemu kubwa ya mwili wake. Akilini mwangu nilijua labda atakuwa bi mkubwa fulani ambaye pengine ana maradhi kwa namna alivyojikunyata namna ile. Nafikiri ni kwa sababu ya baridi. Wakati tukianza safari ilikuwa saa 12 asubuhi, na baada ya mwendo wa dakika 40 hivi tulifika katika kituo fulani ambako wahudumu wa basi walitutaka tupumzike na kuchimba dawa. Ndipo macho yangu yalipopatwa na mshtuko. Niliduaa baada ya kumuona yule abiria vizuri. Alikuwa msichana mrembo sana, na nikikwambia ni mrembo basi tafadhali unielewe. Mrembo sana kwa kweli. Binti huyo aliumbika kuanzia juu mpaka chini na sura yake haikumwangusha. Hakika nilijiuliza maswali mengi kuhusu yule msichana, na baada ya zoezi la kuchimba dawa tuliendelea na safari yetu. Samahani, sikuwa nimekusalimia. Jina langu Cecilia, mambo vipi? Nisalimie. Ah, poa tu, jina langu Shebi. Naelekea Dar es Salaam. Oh, unakwenda kikazi au kimatembezi? Ah, matembezi wapi dadangu? Sisi tusiokuwa na kitu hatuwezi kufanya safari za matembezi, bali tunasafiri kikazi, nami nakwenda kikazi. Nilimimina maelezo. Kwani unafanya kazi gani? Nakwenda kwenye semina ya wajasiriamali itakayofanyika pale Beach Carnival. Ah, nafahamu sana Beach Carnival. Sawa sawa. Mazungumzo yetu yaliendelea huku binti akionekana si mchoyo wa maongezi, lakini neno moja lilibadilisha upepo kabisa wa mazungumzo yetu. Yaani katika maisha yangu nitawalaumu sana wanaume. Kwa nini Sesi? Yaani hamna mapenzi ya kweli. Siku zote mnawaumiza wanawake na kujipendelea nyinyi tu, wakati sisi wanawake tukipenda tunapenda kweli. Hapo nijitetea kwa namna ya kipekee na zaidi nikaingiza gia yangu kuonesha namna nilivyovutiwa na yeye. Hakika niliyapanga maneno kwa nahau, methali na vitendawili kiasi kwamba binti akaonyesha kuafiki maneno yangu na akanikubali. Ilifikia wakati alikuwa akijilaza mapajani mwangu akiniegemea na wakati fulani akinibusu. Sisi wanaume wajinga sana sometimes. Unajua, ilifikia wakati nikajiona kama mume kabisa wa Cecilia na nimuonea wivu hata kondakta lile basi alipokuwa akikagua tiketi au alipokuwa akituletea soda na maji. Makubaliano yetu yakawa tukifika Dar es Salaam baadaye yake aje tulale wote kule Beach Carnival. Sesi alikubali kila kitu nilichomwambia na akaniomba nifanye haraka nimuoe, maana alinikubali kwa kila kitu. Tena aliniambia anahisi mimi ni bingwa wa mapenzi. Kichwa kikavimba. Safari yetu ilimalizika salama na ndipo Sesi akaniomba nimpe pesa nauli ya daladala, kwani alikuwa nazo kwenye simu na hakuwa na keshi. Hapo ndipo nilipojionyesha kuwa mimi ni Father House. Nikazama ndani ya mfuko na kumpa milioni 2 zangu za kuanzishia mradi nilikusudia kuufanya mara baada ya kuhitimu mafunzo kule Beach Carnival. Nilikuwa na uhakika wa kupata zawadi ya milioni 50 kwa kuwa wazo langu la kijasiriamali lilikuwa la kishindani na nilipewa matumaini hayo mapema kwa kuwa niliwashinda wapinzani wangu wa kanda ya nyanda za juu kusini, yani mikoa ya Iringa, Mbeya, Rukwa, Songwe kwa wakati huo. Kwa kuwa Cecilia naye alikuwa sehemu ya maisha yangu, nilimkabidhi zile pesa na kutaka baadaye akodi taxi aje kule nilikofikia. Ceci alizikataa zile pesa akidai ni nyingi mno, bora nimpe 10,000 tu. Lakini baba mwenye nyumba nikakomaa kuwa hizo ni pesa ndogo sana na hakuna shida. Cecilia alinisihi sana, lakini nilionyesha kunyong'onyea mno kiasi kwamba akashukuru mpaka kufikia kupiga magoti. Nilimwambia asijali, mimi nipo kwa ajili yake. Muda mfupi baadaye tulielekea kwenye taksi, na tukiwa hapo ilifika gari moja ndogo aina ya Spice 8 na kusimama jirani yetu. Hapo alishuka jamaa mmoja mwenye asili ya Kiasia, na kwa mastaajabu makubwa kwangu, Cecilia alimkimbilia yule jamaa na wakakumbatiana kwa huba, ikiwemo kunyonyana ndimi. Iliniumiza sana na raha yote iliyonikaa katika safari nzima ambayo niliona ni kama tumesafiri nusu saa kwa sababu ya Cecilia iliyeyuka kama samli kikangoni. Na nikiwa katika hali ile nilimsikia yule jamaa akiuliza mimi ni nani, na kwa madaha kabisa Sesi akajibu kuwa mimi ni mbeba mizigo wa hapo Mbezi. Nilichoka. Yule jamaa akanipa shilingi 1000 kisha akaingia ndani ya ile gari na kuondoka zao. Sikuweza kuamini kilichotokea, na nilipofika kule Carnival Beach Sesi ya kutokea, na hata kesho yake nilipoanza semina ile na kuanza kushiriki, sikuamini baada ya kutochukua hata nafasi ya 10 kitaifa. Hata cheti cha ushiriki nikaamua kukichana. Hakuna cha Sesi wala kivuli chake. Hadi sasa bado nipo kituo cha basi cha Mbezi, hata sijui ninachokifanya. Sijui vizuri nalala wapi, sijui nitakulaje, na wanaonitia hasira zaidi ni wasamaria wema wanaodhani mimi ni ombaomba na wananipa pesa. Hii sio ndoto, na sijui mke wangu na watoto wananifikiriaje huko Mbeya. Huu ndo mwisho wa simulizi hii iitwayo Mbeba Mizigo. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kuielewa vizuri. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa, msimulizi wa simulizi hii. Asante.